Just what he said.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri
It's better
kutii
to obey
kuliko kutoa sadaka ya kafara.
than to give a bad offering.
Si ndio?
Is it so?
Si ndio?
Is it so?
Kama uko nyumbani mwa Mungu
When you're in God's house,
ni kutii,
it's better to obey.
kwa sababu katika nyumba hii
Because in this house,
inapenda wale watiifu,
it's needed those who obey.
wanyenyekevu,
He loves those who obey
ili wakutane na Mungu.
so they can meet with God.
Amen.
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 Sina neno la kusema ile nilitaka nikwambie, kama uko nyumba ya Mungu, sikiliza na kutii.
He just wanted to tell you, when you're in God's house, listen and obey.
Haizuru mtu yoyote.
It doesn't matter who you are.
Akisema fanya, tufanye.
When they say, let's do this, just obey.
Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu.
That's the will of God.
Bwana Yesu akubariki.
May God bless you.
Unaweza kukaa.
You might be seated.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina zangu
His name,
wananiita Bishop Bahati Chamutu.
Bishop Bahati Chamutu.
Kwa yule mgeni asiyenjua labda,
For a guest that does not know him,
ukinikuta njiani usijiulize tena ni nani ule.
when you meet him on the way, on the road, don't ask yourself, who's that person?
Ukinikuta mvichorochoro niulize Bishop kuna nini, unisalimie Bishop kuna nini.
When you meet him somewhere and ask him, what's going on?
Ukinikuta tu mvichorochoro usisikie hayo, nisalimie Bishop kuna nini hapa.
If you meet him somewhere where he's not supposed to be, ask him, what's going on?
Amen.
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 Tunashukuru sana
We thank God
kwa mwalimu wa kwanza
for the first preacher,
ambalo neno aliloliacha kwetu.
the word that she left with us,
Anasema tuwe na tumaini
that we need to have faith
na imani katika nani?
and courage. In who? In Christ.
Katika Kristo Yesu.
In Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Mkristo anapaswa kuishi kwa tumaini na imani
As a Christian, you need to live by faith, hope and faith.
kusudi awe ndani ya Kristo.
For you to be in Christ,
Lazima awe na imani.
you need to have faith.
Pasipo imani, Biblia inasema hatuwezi kufanya nini?
Without faith, the Bible said we cannot do what?
Kumpendeza Mungu.
We cannot make God happy.
Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Without faith, we cannot make God happy.
Hata turukaruke, hata tutabiri, hata tuhubiri sana, kama Mkristo hana imani
Even though we jump, or we might prophesy, we might preach a lot. If a Christian does not have faith,
hawezi kumpendeza Mungu.
you cannot make God happy.
Kwa sababu hakuna kitu Mungu anaweza kufanya ndani yako
There is nothing God can do inside you or inside me without faith.
au ndani yangu pasipo imani. Kwa sababu imani kazi yake ni kuumba.
So the job of faith is to build.
Kile kisichowezekana imani na kiumba kinawezekana.
What is impossible, faith will build it and make it possible.
Ndio kazi ya imani.
That's the work of faith.
Na Mkristo anapaswa kuwa na imani ndani yake.
As a Christian, we need faith.
Ndio maana Yesu alisema, mkiamini mtafanya mambo makubwa zaidi kuliko yale ninayoyafanya.
That's when Jesus said that if you believe, you'll do wonders. You'll do wonders more than what I did.
Mkiamini.
If you believe.
Na uweze kuamini pasipo imani.
Amen.
And you cannot believe if you have no faith.
Ndio maana ule mwalimu wa kwanza alituambia tuwe na imani na matumaini.
That's what the first preacher said. We need to have faith and hope.
Amen.
Inatosha.
That's enough.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunataka zungumza maneno ni mengi,
We're going to speak a lot,
ila tutazungumza kwa uchache.
but we're just going to cut it in short.
Tunataka kuzungumza kidogo kuhusu agano.
We're going to talk about commitment.
Agano.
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 Covenant.
Covenant. Yeah.
Kaniita ahadi. Ni ahadi?
Hapana, ahadi ni promise.
Aha, agano.
Covenant.
Tutazungumza juu ya agano.
We're going to speak about covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutazungumza kwa machache,
We're going to speak a lot of you words,
ila tutazungumza kuhusu agano la Mungu
but we are going to speak about God's covenant with a human.
na mwanadamu. Agano la Mungu na mtu
A covenant with God, with a human.
au mwanadamu.
Or a human.
Mtu
A human.
Mungu anafanya agano naye.
God made a covenant with a human.
Na ile agano la Mungu na mtu
And that covenant with the human,
imeanzia katika shamba.
it started in the garden.
Katika wakati Mungu ameumba mtu,
When God created a person,
Mungu akafanya agano naye.
God made a covenant.
Akafanya agano na mtu anaita nani? Adamu.
He made a covenant with Adam.
Akamwambia Adamu, Adamu, nafanya agano na wewe, na kuambia hivi, usikulake hii miti, kwa sababu nina agano la kuishi milele na wewe.
And told Adam, Adam, I am making a covenant with you, telling you, don't ever eat these fruits, because I have a covenant of living forever with you.
Mungu alikuwa na agano la kuishi milele,
God have a covenant of living forever.
akalifanya na Adamu.
And he made it with Adam.
Na alipomuumba akamwambia hizi nyama zote wewe ndio utazipatia jina.
And when he created him, told him all these animals, you are going to name them.
Adamu akapana jina zote kwa minyama, kwa wandege, kwa kila kiumbe.
And Adam named all the animals, all the birds, every creature.
Adamu akapana majina.
God named all of them.
Wakati alimaliza kupana jina, akajikuta hakuna jina linalomfanana.
And when he finished naming them, and he found that there is no name that looked like him.
Ndio wakati Mungu akasema, oh, ni yeye iko peke yake.
And that's when God said, oh, you alone.
Na japo sikuumba kitu kimoja, Mungu aliumba vitu viwili viwili.
Meanwhile, he did not create one thing. God created things two by two.
Akajikuta alimuumba Adamu peke yake, na amefanya agano naye angali peke yake.
Then he found that God, Adam was created alone. And he made a covenant with him when he was alone.
Ikabidi sasa amwekee Eva karibu.
That's when he put Eva on his side.
Agano
A covenant.
ya Adamu walimupa na Eva hajakuwepo.
A covenant. They gave it to Adam when Eva was not around.
Eva alipokuja, Mungu akawapa promise.
When Eve came, God promised them
Akawaambia zaeni sasa.
and said, you should give birth.
Akawapa promise ya kuzaa na kuongezeka.
And then he gave them a permission to give birth and fill the world.
Lakini agano alilolifanya na Adamu,
But the covenant that was he made a covenant with Adam.
Adamu akamwambia Eva,
And Adam told Eve, my father said this, all these trees are ours.
baba alisema hii miti yote ni yetu, tunapaswa kula, lakini alikatalaka juu ya hii mti.
We need to eat them. But he said we shouldn't eat from this one.
Bakaishi pale wanakula na kukunywa na kuishi na amani.
They lived there eating and drinking.
Bakaishi katika raha juu walikuwa katika agano.
They lived there with happiness because they were in covenant.
Kama mtu anaishi katika agano la Mungu, huyu mtu anaishi katika furaha.
When you live in God's covenant, you live in happiness.
Juu kila kitu chochote kitatokea, Mungu atapigana kwa nafasi yako.
Because everything will come to pass. God will fight for you.
Wewe huko wenjo utagombana, wewe hautasema.
You're not going to fight. You're not going to speak.
Yule aliyefanya agano na wewe yeye atasema.
The one who had a covenant with you will speak for you.
Kwa shida zilizotokea, yule ambaye hakukuwa mwagano akaenda akalivunja.
For the problem that came, the one who did not, God did not make a covenant with her, and she broke the covenant.
Bakavunja agano.
She broke the covenant.
Walipovunja agano,
And when they all broke the covenant, and it was broken,
agano likaharibika. Ubaya kaingia duniani.
bad things entered the world.
Dunia ikapanda.
The world was filled.
Watu wakazala na kuongezeka, lakini walikuwa wamevunja agano.
The world was filled with people, but they already broke the covenant.
Ni agano kusudi Mungu akubali basi Adamu kuishi labda na kuongezeka.
For God to accept Adam to live,
ilibidi aikomboe agano lake,
so he had to save the covenant.
na akaigomboa na damu ya mnyama.
Then he saved the covenant with the blood of animals.
Biblia inasema akachinja kondoo, akawavika Adamu na mkewe.
Then he killed the lamb. And he covered the woman.
Ile damu ikakomboa Adamu, ile damu ikakomboa Adamu na Eva wasife.
And that blood saved Eve and Adam so they won't die.
Lakini dunia ikabakia imeharibika sababu agano imevunjika.
But the world was already destroyed because the covenant was broken.
Lakini mwanadamu yeye Mungu alitaka asipotee,
But God wanted a human not to get lost.
ikamubidi achinje kondoo, amwange damu, akomboe Adamu pamoja na Eva, lakini watoke ndani ya agano.
So he made him to kill a lamb, to pour the blood, to save Adam and Eve, so they can move away from the covenant.
Akawatosha kwenye shamba, lakini wamekombolewa,
Then he moved them away. But they were saved.
wametakaswa kwa damu.
They were purified with the blood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya damu kumkomboa Adamu, wakamtosha shambani, wakamtuma sasa kufanya kazi za mikono.
After the blood, to save Adam, they moved him away from the garden. They sent him to go do work, to work.
Zamani hakukuwa kazi za mikono,
Back in the days, they didn't work.
kulikuwa ni kukaa na kukula na kulala.
It was just sitting, eating, and enjoying life.
Nakula, unakula, unakunywa, unanawa, unalala.
You eat and eat and drink and sleep.
Asubuhi unakutana wa malaika walishaandaa meza.
In the morning, you'll find the angels preparing the table.
Unakula, unakunywa, unanawa, unalala.
You eat and drink and sleep.
Magharibi walishatengeneza meza.
Evening, they already prepared the table.
Juu waliishi katika raha ya umilele.
Because they lived in the forever life.
Katika umilele hakuna mateso.
In the forever life, there is no suffering.
Ndio maana Biblia inasema mbingu hakuna kuwa njaa wala kiu, hakutakuwa shida wala magonjwa.
That's what the Bible said in heaven. There is no thirstiness or being hungry. There is no problem or sickness.
Mbinguni ni amani na
In heaven is peace
haleluya, ni raha juu, ni kuishi umilele.
and happiness. It's happiness because we're going to live forever.
Ila umilele njoo ilikuwa katika shamba la Edeni.
The forever, that's what was in the Eden.
Hakuna kulima, hakuna kutafuta, hakuna kufuga, ila kuna wale wanaandaa chakula.
There was no farming. There was no looking. There is no farming. But there was people who were preparing the food.
Kazi yako ni kukula na kunywa na kunawa na kupumzika.
Your job was to eat and drink and shower and rest.
Na miaka inaenda na umilele inaendelea.
And time was going, years was passing.
Hiyo ndiyo maisha Mungu alitamani mwanadamu ayaishi.
That was the life God created for human.
Ndio maana alisema nitamfanya kwa mfano wetu.
That's why he said, I will create him by my example.
Kwa sababu mimi Mungu sikufe, na Yesu hakufi, na Roho hakufi.
Because I, God, do not die. And Jesus does not die. And the Spirit does not die.
Sasa tumfanye mtu kwa mfano wetu, naye asife,
So we have to create someone for our image so they won't die.
aishi kama vile sisi tulivyo.
So they can live like us.
Mwanadamu amekufa kulingana na makosa yake peke yake.
A human died according to their own problems.
Ndio inaleta kifo kwa mwanadamu.
That's what brings problem or death into our lives.
Makosa yetu ndio kifo yetu.
Our problem is our death.
Ni sisi tumeialika kifo.
We welcome death.
Kilitengenezwa, lakini haikukuwa siri.
It was created, but it was not a secret.
So Mungu alimwambia hii mti munakukufa, usiikulake.
God told him, this tree, there is death. Do not ever eat it.
Tusitaki ukufe, nataka uishi milele.
Because I do not want you to die. I want you to live forever.
Kwa hivyo uishi vizuri, hii mtu iweke mbali na wewe.
So for you to live good, you need to put this tree away from you.
Hiyo ndio shida ya kanisa la leo.
That's the problem of church nowadays.
Banakuambia hii ni dhambi, ukifanya dhambi utakufa.
They tell you this is a sin. If you sin, you're going to die.
Sema toka na kule.
Get out.
Dhambi itaniua kwa nini?
What is a sin? How is a sin going to kill me anyway?
Dhambi ndio inasababisha kila siku tunazika watu.
Sin is the thing that is making...
Dhambi ndio inasababisha kesho watatuzika.
A sin is making us to die every day.
Kwa sababu dhambi iligeuza neno la Mungu.
Because sins change the word of God.
Dhambi iligeuza neno.
A sin changed the word.
Akasema nimeona mwanadamu naye ni mnyama katika unyama,
And he said, I've seen. A human is like an animal.
na alitoka udongoni na atarudi udongoni.
They came from the dust. They'll go back to the dust.
Dhambi iligeuza neno la Mungu.
Sin changed the word of God.
Na wakati tunapokufundisha acha dhambi, ni kukutafutia uishi maisha ya umilele.
And when we teach you, stop sinning, it's to make sure we want you to live forever.
Lakini kama unaendelea kufanya dhambi, hakuna mtu atakuzuru.
But if you continue sinning, No one is going to stop you.
lakini unatafuta kuishi maisha mabaya.
But you're looking to live a bad life.
Kwa sababu gani?
Why?
Umevunja agano.
You have break the covenant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila agano inakombolewa.
Every covenant you have to save it.
Wakati Adamu agano lake limevunjika, bamelikomboa kwa damu, lakini lilipaswa likuwe na mwisho yake.
When Adam's covenant was broken, and they saved it by the blood, but it needed to have an end.
Ikaisha, Mungu akasema namaliza dunia na maji.
And God said, I'm going to finish the world with the water.
Dunia ikaisha na maji.
The world was done, was end.
Kukabakia mtu mmoja wanamuita Noa.
And there was one person who was called Noah.
Noa akatawala tena.
Noah started leading the world.
Mungu akarudia tena.
And God came back.
Akasema Noa, zaeni tena mkaongezeke.
And he said, no, you need to fill the world again.
Kupitia Noa tena watu tukakuwa leo.
Through Noah. Then we were here today.
Wakati watu tena wanaongezeka,
And when people were added,
Mungu akamchagua sasa mtu mmoja.
and God chose one person.
Akamwambia wakati Noa amemaliza maisha,
When Noah finished everything that was in the family of Noah,
katika familia ya Noa kulikuwa mtu anaita Ibrahimu.
there was a man called Abraham.
Ibrahimu Mungu akafanya nayo agano naye tena.
God made a covenant with Abraham.
Mungu akarudia mwa agano.
God came back with a covenant.
Akasema hii agano ninafanya na wewe Ibrahimu
And he said, this covenant I'm making with you, Abraham, is a forever covenant.
ni agano la milele. Lakini sasa agano lako wewe, wewe ndio utatoa.
But this covenant, you are going to give.
Mie nilitoa kondoo kumkomboa Adamu, na wewe sasa agano langu na wewe inabidi na wewe utoe.
I gave a lamb to save. But my covenant with you, you need to give.
Utanipa Isaka mwana wako.
You're going to give me your child.
Ibrahimu akasema ndio nakubali.
Abraham said, yes, I've accepted.
Ya umilele ndio ndakupa.
A forever one, yes, I'll give it. I'll give him to you.
Akakamata Isaka asubuhi kwenda kumchinja.
He took Isaac in the morning to go and kill him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mwalimu wa asubuhi alituambia,
That's what the preacher of the morning said.
kama ni wa asubuhi niseme wa kwanza, alituambia Mkristo unapaswa kuwa na imani.
The first one. She said this. As a Christian, you need to have faith.
Ibrahimu akawa na imani.
Abraham, he had a faith.
Imani yake akamwambia, aliyenipa huyu mtoto ndio mwenye amemlomba, na yeye ndio ana uwezo ya kumrudisha.
His faith told him, whoever gave me this son, he's the one who asked him. And he has the power to bring him back.
Akamshika akaenda kumtoa.
He took Abraham and go and give him.
Biblia inasema hivi, alipofika kwa mlima kwenye Mungu alimtuma,
The Bible said, when he reached at the mountain where God sent him,
akamfunga Isaka.
he tied Isaac.
Ametengeneza madhabahu, amemweka juu ya madhabahu, anakamata kisu.
He has prepared the altar. And he put him on the altar. And he took a knife.
Mungu akaona ndani yake hamuna hila, hamuna woga.
And God saw inside him, there was no any doubt. No doubt.
Jana walituambia aseme woga ni nini?
No fear. Yesterday they told us, what is fear? The enemy of faith.
Boga ni adui wa imani. Na walituambia jana kama woga roho anaifukuzaka,
They told us fear, the spirit chase it away.
anaitupa nje. Boga ikikuwa mweye unakuwa na dhambi.
When you have fear, you will have sin.
Juu waoga wote sehemu yao. Ndio vile Biblia inasema.
All the people who have fear, they'll end up in hell.
Sasa Abrahamu hakukuwa na woga, hakuwaza kitu.
Abraham did not have fear. He didn't think anything.
Imani yake
His faith
iliumba Isaka wa pili.
created the second Isaac.
Alisema huyu Isaka namtoa, lakini Mungu ataleta Isaka wa pili atakayemkomboa huyu nimetoa.
And he said, I'm giving this Isaac. But God is going to bring a second one who can save the one that I've given.
Akamweka juu ya madhabahu, akakamata kisu, akapandisha, anashusha kisu.
He put him on the altar. And he took a knife. And he raised up his hand, trying to kill the guy.
Mungu akakamata mkono, akamwambia Ibrahimu, naona unanipenda,
And God held his hand. And he said, Abraham, I see that you love me.
usimtendee mtoto tena neno.
Do not kill your son.
Geuka nyuma yako, kuna kondoo ya kumkomboa mwana.
Turn around. There's a lamb that can save your son.
Haleluya.
Amen.
Akageuka, akaona kondoo, akaenda akaishika, akaichinja, akaweka madhabahu.
He turned around. He saw a lamb. Went and took it and killed it and put it on the altar.
Damu ya kondoo ikamgomboa Isaka.
The blood of the lamb saved Isaac.
Imani yake Mungu akasema sijatosheka.
His faith. God said it's not enough.
Akamuita tena Ibrahimu, jinsi nimeona umenipenda,
And called him again. Abraham, since I saw that you love me, blessing you, I will bless you.
kubariki ndakubariki, wewe ndakubariki, na mataifa wote watabarikiwa juu yako.
I will bless you. And all the nations will be blessed because of you.
Tuko tunazungumza juu ya agano.
We are talking about the covenant.
Mungu akafanya agano na Ibrahimu, akamwambia ndakubariki na mataifa yote ndawabariki, na kizazi chako ndakibariki, na wana wa wana wa watoto wako ndawabariki.
God made a covenant with Abraham. Told him, I will bless you. And all the nations, I'll bless them. And all your generation will be blessed. Your whole generation will be blessed.
Neno la Mungu halibadiliki.
The word of God does not change.
Sisi tunabadilika, neno la Mungu halibadiliki.
We always change. But the word of God does not change.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kujiuliza kwa nini Waislamu ni matajiri?
You might ask yourself why Muslims are rich.
Banatajirika juu neno la Mungu liko ndani yao.
They're being rich because the word of God is inside them.
Juu nao ni kizazi cha Ibrahimu.
Because that the nation, they are the generation of Abraham.
Aliposema ndabariki akabariki.
When he said, I will bless, he blessed.
Hatutasoma zale maandiko zote, niko na kuonyesha agano.
He's just showing you the covenant.
Kazi ya agano la Mungu na mtu.
The work of the covenant with the God and the human.
Kama unatii Mungu, unatembea katika agano lake, hakuna kitu kisichowezekana mbele za Mungu aliye hai.
If you obey God, you work in his covenant, nothing will be impossible in God, in front of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nilikwambia hivi, kama uko mbele za Mungu uwe mtiifu, utii neno la Mungu, kwa sababu linatokaka pole pole, lakini linatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai.
That's why he told you, if you are in front of God, just obey. Obey the word of God. Because it comes slowly. But it's always fulfilled the will of God.
Siku moja anamwambia Ibrahimu,
One day they told Abraham,
nichinjie nyama.
kill an animal.
Akapasula njiwa akatia pale, akapasua bundega akatia pale, na ng'ombe na mbuzi na vyote akatia nyama.
He killed doves and all the animals, all kinds of animals.
Kisha akamwambia uchunge nyama yangu.
And God told him, you need to pay attention.
Ndio maana nilikwambia ukiwa mbele za Mungu uwe mtiifu.
That's when he told you, when you're in front of God, pay
Pale ndio nilikuwa natokea. Nyama uchunge,
attention.
ndege asikuse.
Take care of the animals so the bird might not touch.
Biblia inasema hivi,
The Bible said,
Ibrahimu alishinda na inza haikugusa, anashinda.
Abraham, the whole day, even
Saa jua liliposhuka,
he was just there. When the sun came down, he was really tired.
mzee wa miaka naye amechoka, akasikia kausingizi kidogo.
He was old. Then he started sleeping.
Ndege akakwea akagusa mnofu ya nyama.
The bird came and took one of the meat.
Hii ushitu, hii.
Then start chasing the bird.
Sauti natoka.
The voice came from God, from above.
Nilisema ndege asiguse
What did I say? I said an animal shouldn't touch my offering.
sadaka yangu, kwa sababu hii umesinzia, haukutii neno langu.
Because of that, you have slept. You did not obey my word.
Tuulizane kadogo, hakulitii.
He did. Let's ask ourselves, did he not obey?
Mara tuko sie peke, mara hiyo hakulitii,
Aliti, he obeyed.
lakini alichoka.
But he was tired.
Lakini hawakuhesabu mchoko,
But God did not look at him being tired.
bali hesabu ndege amegusa nyama.
They counted the bird has touched.
Na hivi ndege amegusa, maana yake hakutii neno.
Since the bird has touched, he did not obey.
Kumbe kutokee nini?
So what will come after?
Kutokee malipo.
The payment need to come.
Na atamwambia malipo ya hii nyama,
And the payment of this meat, your generation,
kizazi chako silaani, lakini wataenda utumwani miaka 400.
I'm not going to curse you, but they're going to be slaves for 40 years. 400 years. Holy.
Jutu ya mnofu moya. Ndio maana usicheze na sadaka ya Mungu.
Because of one meat.
Usicheze kwa vitu wanaita sadaka ya Mungu.
Do not play with offering.
Unapoichezea unachezea maisha yako we peke.
When you play with it, you're just playing with your life.
Mungu naye sadaka naye ni nini?
God, what is offering?
Tolea Mungu sadaka zake anazihitaji.
Give him his offering because he needed it.
Ukizikula unajikula we peke.
When you eat it, you're just eating yourself.
Mnofu
One meat,
miaka 400.
400 years.
ya utumwa.
Being slaves.
Baada ya miaka
After that,
akasema nimesikia kilio cha watu wangu.
he said, I've heard your cry of my people.
Balikuwa kula akasahau, kwa sababu alikuwa mumalipizi, akanyamanza.
They were there because they were paying for what the blood. He was quiet.
Bakalia, bakaomboleza, bakapigwa, bakapita mkila kipindi, akanyamanza.
They cried. They cried. They were beaten. They passed through every pains. He was quiet.
Wakati muda ilipoenea, akamwambia Musa, nimesikia kilio ya watoto wangu,
After the time was there, he told Moses, I've heard the cry of my people.
nataka kuwakomboa.
I need to save them.
Haleluya.
Amen.
Usicheze na agano la Mungu.
Do not play with the God's covenant.
Na agano linakombolewa na damu.
And the covenant need to be saved with blood.
Walipofika huko, akamwambia Musa, utatembea hivi na hivi, utafanya hiki na kile.
When they reached there, he told Moses, you're going to walk like this. You're going to do this and that.
Agano, pigo la mwisho la ukombozi, akamwambia leo ndachinja mzaliwa wa kwanza wowote wa Misri.
Amen. And he said, today I'm going to kill every firstborn of Misri.
Ile damu ndio ukombozi yenu, mtatoka.
Every firstborn of Egypt. From that blood, that's when your salvation will come from.
Unasikia ukombozi?
You see being saved?
Kila mzaliwa wa kwanza.
Every firstborn.
Jackie mzaliwa wa kwanza anaenda, na mtoto wake mzaliwa wa kwanza naye anaenda.
Jackie's first child. And
Oh, jimagine kwanza, angalia kwanza pale.
imagine, if you're the first child, you're going to die, and your child again.
Si Jackie alizaliwa wa kwanza, naye alizaliwa wa kwanza, na ule mwenye alizaliwa wa kwanza naye alizaliwa wa kwanza, bote wanaenda.
She was the first one. And then she had a first child. And whoever was born first, all of them died.
Hesabia kile kilio kilikuwa kaje mu Misri.
Count, you know, think about it.
Jutu ya kukomboa watakatifu wa Mungu watoke mu utumwa.
Because of saving the holiness.
Agano iko kitu kia ajabu.
Covenant is something really important.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile agano wakakombolewa,
They were saved.
wakatembea na Mungu, lakini walikosa kitu kimoja katika maisha yao, walikuwa na mioyo migumu.
They worked with God. But one thing they missed in their lives, they had hard heart.
Hata Mungu anawakomboa watu wanaishi katika mioyo migumu.
Even though God saved them, they have really hard heart.
Hiyo ndiyo shida ilivyo leo.
That's the problem we have today.
Tunataka kuzungumza agano la mwisho, na hapo ndio tulisema tutamalizia mafundisho yetu.
We are going to speak about the last covenant. We said that we're going to finish here.
Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka, barua ya kwanza ya Yohana
First John
sura yake ya 4.
chapter 4.
Tutaanza kusoma, tutasoma kirefu kabisa.
We're going to read really long.
Muda nimeona nimeimaliza, mimi nitaijere pole pole.
We have finished the time, but he's going to try his best.
Amen. Tunazungumza juu ya agano la Mungu.
We are talking about God's covenant.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko tunazungumza juu ya agano.
We are speaking about covenant.
Nani atakwenda mbingu?
Who is going to heaven?
Ni lazima uwe mwenye kutembea katika agano na ukombolewe.
You need to work in God's covenant and being saved.
Kama hukukombolewa kwa damu,
If you were not saved by the blood,
hautakanyaga kwenye ufalme wa Mungu.
you cannot enter heaven.
Jana watu tulikuwa hapa tukafanyikiwa sana.
Yesterday, people that were here were blessed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wenyewe walikuwa kumaombi, tulifanyikiwa kiajabu.
People who were here, they were really blessed.
Tuko tunacheza, tunaruka, tunacheza. Mungu akasema mnafanya meza sahihi.
They were dancing and dancing, and God said, we need to have Holy Communion.
Tukabariki meza, tukakula meza, tukarudi kwa damu ya Kristo aliye hai.
They had Holy Communion. Amen.
Huyu mwenyewe ukufika huku yakulako.
You that didn't come, you didn't have your Holy Communion.
Tukufika. Ndio maana tunakwambia Mungu ni mpya kila siku, vyenye analetaka ni vya mpya vya kila siku.
That's where we tell you God
Usimuone wazoweza aseme njoo vile vinakuwaka, anakuwaka tofauti siku zote.
is new every single day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si vile tu tena tunaenda kuomba omba, kumbe leo ndio tutakula tutakunywa damu ya ukombozi. Unaona jinsi alikuwa.
Amen.
Watu waliwaza tutaruka ruka tena, kumbe hakuna vya kuruka, ni kumega mkate.
People thought we were going to jump and jump. It was not about jumping.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunasoma maandiko matakatifu.
We are going to read the Word of God.
Kitabu ya Yohana wa kwanza
1 John
sura yake ya 4 mstari wake wa 7, hapo ndio tutaanzia neno la Mungu.
chapter 4, verse 7.
Karibu kwa mtu mmoja kutusomea vizuri
Welcome for someone who's going to read.
Some katika jina la Yesu.
mstari wa 7, mpendwa.
Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 7 inasema hivi: Wapenzi, na mupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Amen.
Wapenzi,
My beloved,
wapenzi,
dear friends,
mupendane,
let us continue to love one another.
mupendane.
Let's love one another.
Kwa kila mtu anayependa
Because for everyone who loves,
anazaliwa na nani?
they are children of God.
Na Mungu. Wapenzi,
My beloved,
mupendane,
let us continue to love one another.
na kila mtu anayependa
And anyone who loves
amezaliwa na Mungu.
is a child of God.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu ni upendo.
God is love.
Unapopenda unaingiza Mungu ndani yako.
When you love, you are putting God inside you.
Mungu anapoingia ndani yako, unaingia ndani yake.
And when he enters you, then you go inside him as well.
Unapoingia ndani yake, unazaliwa na yeye.
And when you enter inside, you'll be born
Amen.
Juu ya kitu kimoja wanasema kupenda.
inside him. Why? Because of one thing, love.
Kama haupendi mtu,
If you do not love anyone,
unamjua Mungu,
and you know God,
lakini haujazaliwa na Mungu.
but you are not being born with God.
Bakisema ngapi wanamjua Mungu, na unaweza kutia mkono.
If they say, who knows God? You can raise up your hand.
Lakini bangapi wamezaliwa na Mungu haujazaliwa?
How many people have already been born with God?
Tu kama hauna upendo, hauwezi ingia ndani ya Mungu.
If you do not have love, you cannot enter inside God, because God is love.
Juu Mungu ni upendo. Na kusudi uingie muyeye, lazima umfanane.
For you to enter inside God, you need to look like him.
Ndio maana alisema tutaufanya mtu kwa mfano wetu.
That's why he said we are going to make a human.
Lazima umfanane Mungu.
You have to look like God.
Sio unafanana Mungu, unaingia ndani yake, naye anaingia ndani yako, mnakuwa mtu mmoja, umezaliwa na Mungu na mbingu zinakungojea.
When you look like God, you enter inside him. And he will enter inside you. You will become one. Then you'll be born with God. And heavens will be waiting for you.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Yeah.
Ndio.
Soma mpendwa.
Keep going.
Mstari wa 8 nasemaje?
8.
Mstari wa 8 anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Amen.
Hallelujah.
Yeye asiyependa hafanye nini?
Whoever does not have love didn't know God.
Hakumjua Mungu. Kwa sababu Mungu ni upendo.
Because God is love.
Yeye asiyependa
Anyone who does not love others,
haumjui Mungu.
you don't know God.
Tabiri rapo topo proto proto pa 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 pa.
You might prophesy rata shararara.
Zero.
0. C, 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 C.
Kama hakuna upendo ndani,
If there is no love inside you, you haven't been born with God.
haujazaliwa na Mungu. Kuzaliwa na Mungu ni kupenda,
Being born with God is to love.
sio kuwa kanisani, ni kupenda.
Not to be in the church. It's to love.
Watu wanaweza kukua kanisani, manake hapa tumeokoka, tumezaliwa.
People,
Kama hujapenda haujaokoka.
we may be in church, but if we don't love others, we are not saved yet.
Amen.
Lazima mtu mwenye anaokoka ampende mwenzake
If someone who is being saved, they need to love someone who you can see.
anayemuona na macho. Asiyependa hamjui Mungu.
If you don't have love, you don't know God.
Kama haujui Mungu, utaenda mbingu ya nani sasa?
If you don't know God, which heaven are you going to?
Tuulizane, utaenda kwa nani?
Let's ask each other, which heaven are you going to?
Haumjui Mungu.
You don't know God.
Na kwake ndio tutaenda sisi sote.
And we all heading to him.
Wewe utaenda wapi?
Where are you going? Hell.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Asiyependa hamjui Mungu.
If you don't have love, you don't know God.
Soma kakenda rafiki yangu.
9.
Nikiona vinazidi mimi navikata hapo.
Ya kenda nasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanao pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Ndio. Aha. Pale njoo.
Amen.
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 Katika upendo unaoonekana, unaodhihirishwa,
For the love that we can
Mungu yeye peke akasema ndakuwa mwanzo,
God said, I'm the beginning.
ndamtoa mwana wangu wa pekee
I'll give my only child
ili ashuke ulimwenguni na ulimwengu upate nini?
so he can come into this world. And what will the world give?
Uzima kwa yeye.
They'll receive a forever life.
Pasipo upendo hakuna uzima ndani ya Kristo.
Without life, without love, there is no life in Christ.
Juu Mungu alipopenda akakupenda wewe, ikamubidi amtoe mwana.
When God loves you, so he needed to give his only son.
Huyu mwana njoo mwenye mko uzima.
In this son, that's where we find life.
Ni lazima umupende.
And you need to love him.
Na kumupenda Mungu lazima kwanza umupende Debora.
And for you to love God, you need to love me first.
Yesu.
Amen.
Ka Debora nako bwana. Sawa.
Yeah, that's Deborah.
Acha kakue kale.
Let her be her.
Konafanya mbingu ako nini?
You are putting an X on heaven, in heaven.
Sikapendake kakitaka kakufe kale ka mtu. Aha.
I don't love that person. I want the person to die.
Tia tu mikono yulu ho. Ri pi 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 pi.
Raise up your hands and start praying.
Ri pi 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 pi. Ri to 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 to. Ri ti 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 ti.
See, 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 shut.
Cha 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 cha. Alishitui Mungu.
That does not shake God. Hallelujah. Whew.
Amen.
Karama
A gift.
ni vipawa
It's something that was given.
vinapeanwa kwa watu, lakini Mungu yeye ni upendo, yeye ni neno.
It's something that was given. But God is love. God is the word.
Ndio maana alisema hivi, aseme muangalie kwa mbali,
That's when he says that look from far, because
kwa sababu wapinga Kristo wanakuja kwa wingi, nao watatabiri kwa nini?
the people who do not love Christ are coming, and they will prophesy kwa jina lake.
Watatabiri kwa jina langu watatabiri, kwa jina langu watatoa mapepo,
They will prophesy by my name. They will remove all the demons.
watadanganya watu wengi.
They will lie to a lot of people.
Asomaye na afahamu.
For those who read the word of God shall understand.
Kutabiri abimshitue Mungu.
Prophesying does not shake God.
Kinachomshitua Mungu ni neno lake.
What shaking is his word.
Lazima likuwe ndani yako ili liweze kuumba Mungu mzima ndani ya maisha yako.
Amen.
Hallelujah.
Lisipokuwa muweye, litaisha hapo hapo.
Hallelujah. If the word is not inside you, no matter how you prophesy, you're going to just stay here. When he loved,
Alipopenda akatoa mwana.
he gave his only son.
Kama unapenda ndugu yako,
If you love your neighbor,
kwa nini unaweza kumwacha mshida?
why can you leave them in problem?
Ndugu yako nampenda,
You love your neighbor,
unamwacha mshida.
then you're leaving them in a problem.
Kesho unamkuta naye mpenda, nakupenda sana,
And tomorrow you meet with them and say, I love you so much.
kupendaka sana siku za mingi.
A long time.
Na jana ulimwacha.
And yesterday you left them.
Upendo.
Love.
Upendo uko mtofauti munjia tatu.
We can differentiate love in three ways.
Siwezi weza kutafsiri zile njia zote juu muda wangu niko na hesabia iko na onyo inaenda.
He cannot interpret all those three ways.
Lakini kuna upendo wa mdomo.
There is a love of just the lips.
Wa mdomo.
Just from your lips.
Kupenda mpendwa.
I love you so much, my beloved.
Nikikuona nafurahi sana.
When I see you, I'm always happy.
Kupenda kweli na kupenda.
I love you.
Akisha toka
And when the person turn around,
akanako mosha.
this person.
Moshere mara hiyo na japo mkinya alifanya nini? Nakupendaga sana.
Meanwhile, in their mouth, they said, I love you.
Nakupendaga sana.
I love you.
Nakuona nasikia furaha. Upendo ya kinywa inatapaka mtu, inamtapa, inamsogeza.
The love of the mouth, it can say, you make someone look good.
Huyu ndugu anawaza ni kweli anapendwa, kumbe
And this person will feel like, oh, this person loves Me. Meanwhile,
Anaweza na kumwacha na kubarabara gari na fiatuka.
They might leave them from the road and the car will crush them.
Tajijua.
Ah, I don't care about you.
Na jana balikuwa wanazungumza na kupendana sana.
Meanwhile, yesterday they were talking, oh, I love you so much.
Upendo ya mdomo inatapaka umutu sana.
The love of the lips. You will talk a lot of about good things about that person.
Haina matunda.
But it has no fruit.
Kuna upendo wengine wanaita upendo wa kindugu.
There is another love that is called a love of siblings.
Kama mtu si ndugu yako hawezi msaidia.
If someone is not your siblings, you won't help them.
Kama ndugu si ndugu, mtu si ndugu yako hawezi mpatie.
If someone is not your sibling, you won't give to them.
Kama mtu si ndugu yako hawezi muangalia.
If someone is not your sibling, you can't look at them.
Kama ndugu si mtu si ndugu yako hawezi sikia habari zake.
If someone is not your siblings, you can't even hear about their news.
Na ukiona ndugu yako,
When you see your siblings, you're like, oh, my beloved.
siku za mingi mwisho.
Oh, long time, my brother. Long time.
Twende tukule kwanza kidogo.
Let's go eat.
Jua nini hakubeba mwingine mwende mkule mpaka wewe mtu mtakula.
Why you didn't take the other person and go eat?
Jua nini hakuenda na mtu mwingine kama sio ule, mwende mkule.
Why you didn't take the other person instead of that person?
Upendo wa kindugu
The love of siblings,
haina kazi mbele za Mungu.
it has no job in front of God.
Haina faida.
It has no value in front of God.
Hiyo sio upendo.
That is not love.
Upendo yenye nakufa.
It's a love that is dead.
Upendo kamili ni upendo wa kupenda kila aliyeitwa mtu,
Love. A true love. It's a love that you can love everyone that is called a human.
awe familia yako, awe kabila gani, awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe hana hana,
Even from your family, different culture, tall or short, rich or not, nothing.
Amen.
awe iko na kitu, yeye ukimuona
Amen.
When you see them,
umuone ndugu katika Kristo,
Amen.
you need to see them as a Christian, as a beloved in Christ.
umuone ndugu katika damu, umuone ndugu katika maisha yako. Ukimkosa kuna kitu kinapotea, lazima ukitafute.
When you miss them, there's something that is missing. You need to look for it.
Ndio upendo Mungu alivyotupenda,
That's the love that God loved us.
Yes.
akamtoa mwana,
He gave his only son.
akasema uzima wa upate katika yeye.
And he said, you will find life in him.
Wetu.
Go.
Matendo yako
Your actions.
banaiandika hapa.
They write it over here.
Biblia inatuambia hivi,
The Bible said,
Yesu wakati bamemshika
when Jesus was captured,
bakamuvika taji ya nini? Ya miiba.
they put
Kwa wasomaji wa Biblia hapa juu waliandika nini?
the crown of thorns.
Hapa juu ya ile taji wakaandika nini?
What did I wrote on the crown?
Huyu ni
The king
mfalme wa Wayahudi.
of Judas.
Njoo vile unaandikwa.
That's how of Jews.
Jinsi ulivyo banaandika juu ya kichwa chako.
The way you are, they write on top of your head.
Jina lako jinsi ulivyo vimeandikwa juu yako.
Your name, the way you are, it's written on in front of your head.
Kama una upendo itajulikana, bila mtu kukuona itajulikana.
Without someone seeing you, they will see it.
Kama hakuna hayo ni ya fake, itajulikana.
If you have no love, it will be shown.
Hakuna mtu watauliza.
They're not going to ask anyone.
Kila mtu aliangalia yule ya ile taji.
Everyone look at the crown.
Ni mfalme wa Wayahudi.
The king of Judah. Of Jew.
Na weye batakapokuona batajua wewe ni nani.
And when they will look at you, they will know who you are.
Habataandika alikuwa anatabiri sana.
They won't wrote, he used to prophesy a lot.
Habataandika alikuwa anahubiraka sana.
They won't wrote he used to preach a lot.
Habataandika alikuwa anaumbaka sana.
They won't say he used to pray a lot.
Bataandika matendo yako.
They will write your actions.
Itakuwa juu ya ile kofia yako.
It will be written on top, on your heart.
Angalia jinsi ulivyo.
Look the way you are.
Upendo gani ulio nayo katika maisha yako. Soma kingine nitamaliza.
What kind of love do you have in your life?
Amen.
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 Tunasoma mstari wa 10. Inasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Amen.
Amen. Ndio maana nilikwambia upendo wa kindugu haina kazi.
That's why he told you the love of siblings doesn't have anything.
Asema haiko sisi ndio tulimpenda.
The Bible said we did not love God.
Yeye alitupenda kisha akamtuma mwana.
He loves us. And then he sent his only son.
Haiko sisi ndio tulimpenda, hapana.
We did not love God. No.
Alitupenda sisi na makosa zetu na ujinga wetu na akili zetu na mali zetu na ukosefu wetu, akatupenda.
He loved us with all our problems, our foolishness, our knowledge, our wealth, of not having anything. He loved us.
Baada ya kutupenda akamtuma mwana
After loving us, then he sent his only son
ili afe kwa ajili yetu.
so he can die for us.
Na umekufa juu ya wangapi wenye hujui?
How many people have you died for that you don't know?
Watu wenye hawajui kabisa.
The people that you don't know.
Unasikia habari mtu mwana anateseka, sasa anateseka yeye.
You feel about someone suffering.
Kuna $100 anateseka yeye.
How are they suffering? I have $100.
Tamtumie $100.
Let me give them $100.
Sio wa familia, haumjui, hakuna kitu.
They are not from your family. You don't know the person. There is nothing.
Unapata njoo habari zake.
But you just receive their news.
Unamtumia $100 ni nani?
Then you send them $100.
Aseme hatukumpenda sisi,
That we did not love God,
yeye alitupenda.
but he loves us.
Na sasa alitupenda, ikabidi atoe.
And when he loved us, so he made him to give.
Lazima kupenda mtu
When you love someone,
kwa udhaifu wake, unampenda na unamtolea.
you need to love them with their weakness. You have to love them.
Hiyo ndio upendo kamili.
You need to give to them as well.
Inagusa roho ya ule mtu, anasema ngoja nitafute huyu mtu ananifanyia.
It touched them, someone's heart. And then they will say, let me look for this person who has given me.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nakumbuka siku moja bwana,
You remember one day
tulikuwa pale pale kwa nyumba ya Sara pale,
we were at Sarah's house.
tukapata habari aseme kuko mtu yuko hospitali, si ndio?
Then we had a news that someone is in the hospital.
Kuko mtu mko hospitali kule Rwanda kule anateseka, anataka kufa.
Someone is in the hospital in Rwanda is about to die.
Na banamdai operation na hana.
And they have to do operation and he doesn't have money.
Watoto wa Mungu wenyewe walikuwa pale wakapiga maji.
Some people who were there, they give some money. They gave some money.
Tukaangusha pesa za pata hivi.
Then they send the money.
Tukazituma pale.
They send it to Rwanda.
Akapata operation, akapona, na saa iko mzima hapa niko nasema.
The person had the operation. Then the person was healed. And today he's alive.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na hatuyamuonaka na macho.
And we never see him.
Na mpaka hivi tukipita pamoja naye tunaweza mmoja anapita mwingine anapita, hatujui na si hatumjui, lakini ni mzima.
And if we can even pass each other. But he's alive.
Alipata operation,
He had a surgery.
akalipa, akapata na maziwa, akapona, na saa iko mzima.
He paid. He had a milk as well. And get well. And today he's alive.
Inawezekana kuishi kwetu saa hii angalia anatuombea kama wale watu Mungu wakumbuke.
Maybe he's still praying for those people who gave him the money.
Wale watu Mungu wakumbuke. Hawezi kutusahau.
He may never forgive you, forget you.
Hatumjui. Kama unataka maombi ya kudumu ya mtu asiyekusahau, wewe saidia mtu.
If you want the prayer of convincing for someone not to forgive you, you need to help someone.
Hapana kujipenda wewe peke.
Not to love yourself only.
Bwana wabariki wenyewe walinihudumia hii wiki yote.
God bless those who helped him this week.
Amen. Watu walisikia ile sauti yangu, waliniuzia chakula mwa hii wiki, ninakwambia.
Some people buy him food.
Nikasema, hey. Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki.
And then he said, may God bless you.
Amen.
Amen.
Yes. Ni droit, nimuombee juu ananibariki.
Then he need to pray for them because he has blessed you.
Mtu mwenye utapatia atakuombea.
Someone who you already gave, they'll bless you.
Sana kuombea sio maombi yako yatajulikana. Yule mwenye ulimupa Kristo.
They'll pray for you.
Sa Kristo atakapoomba majibu ya mahitaji zako zinatokea.
The one that you gave, you gave to Christ. When they will pray, God will bless you.
Aseme hatukumpenda sisi, lakini yeye alitupenda.
They say that we did not love him, but he loves us.
Upendo wa ajabu.
Amen.
Acha nikule ingine miniti 5 nikate. Nisomee kingine kama hoja rafiki yangu.
Let's read 11.
Kana wakia kama basi ni katikati vishe pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kingine kama rafiki yangu.
Mstari wa 11 nasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
11 says,
Amen.
Amen.
Inafanya nini?
We surely ought to love each other.
Inatupasa na sisi kupendana.
Kama Mungu ametupenda hivi,
Since God loved us like much, that much,
bandugu, inatubidi na sisi kupendana.
we surely ought to love each other.
Kusudi uitwe mwana wa Mungu, usizarau mtu, umupende mtu.
For you to be called a child of God, do not minimize anyone.
Love them, but do not minimize them.
Lakini usimdharau. Unapompenda, unampenda Mungu.
When you love them, you love God.
Unapompenda Mungu, umekuwa mwana wa Mungu.
When you love God, you have become a child of God.
Unapokuwa mwana wa Mungu, umezaliwa ndani yake.
When you become a child of God, you'll be born in God.
Unapoomba, maombi yako yamesikilikana.
When you pray, your prayers will be heard.
Ndio maana mwalimu wa kwanza alituambia hivi.
That's why the first preacher said
Aseme Baba, usinyamanze juu ya maombi yangu.
that Father, do not be quiet for my prayers.
Si ndio vile alisema? Aseme usinyamanze.
That do not be quiet.
Ukiniacha nitakuwa sawa mtu mwenyewe ninashuka mshimo.
Because if you leave me, I'll be like someone who's going in the hole.
Oro kama ndani yako hauna Mungu, maombi yako sasa nani ataikubali?
So if inside you do not have Christ, who is going to accept your prayers?
Ongeza kale kingine. Ya. Kingine, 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 kingine. Ya.
12 nasema hivi.
12 says,
Basi ongeze bule buwili na 13 nimalize. Ile bwingine ni bwache kesho.
Amen. Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hey.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Hallelujah.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha
Shirikisha
Roho wake. Amen.
Kale tu ndio ilikuwa na basi nikaachie pale, vingine vya chini siku ingine. Aseme mpenzi, mpendwa,
That dear friend,
ukimpenda Mungu,
if you love God,
ukiwa na upendo, umezaliwa na Mungu
if you have love, you have been born in Christ.
na Mungu amekuwa ndani yako.
And God will be in you.
Kama unapenda, unampenda mwenzako, umezaliwa na Mungu na Mungu amezaliwa ndani yako.
If you love, if you love your neighbor, you'll be born in Christ, and God will be born in you.
Hakuna mtu atakayemuona Mungu kama hajazaliwa ndani ya Mungu.
There is no one that will see God if they haven't been born in Christ.
Na kuzaliwa ndani ya Mungu lazima uwe na upendo kamili.
And being born in God, you need to have a true love
Kumpenda mwenzako,
to love your neighbor,
kupenda mtoto wa mwenzako, kupenda familia ya mwenzako, kupenda mtu usiyemjua,
to love the child of your neighbor, to love the family of your neighbor. Love someone that you don't know.
kupenda kila mtu unayemwona, kupenda mtu mwenye kuwa na shida.
Love everyone that you see. Love everyone that has problems.
Lazima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lazima mpendwa, kama unatamani kwenda mbingu, kama unatamani kumuona Mungu, kama unatamani uitwe mwana wa Mungu, usiwe sindikiza kanisani.
My beloved, if you really need to go to heaven, if you wish to go to heaven, if you wish to be called a child of God, don't be someone who escorts people in the church.
Umba kitu wanaita mweye upendo.
Create something in you that is called love.
Penda upendo wa dhati, ule upendo kutoka kwa Mungu, yule upendo uliomo ndani ya Mungu, alivyotupenda akamtoa mwana wake wa pekee
A true love. A true love that comes from God. The love that is in God. The one who loved us and gave his own only son,
ili tupate uzima kwa yeye, Sasa upendo wako itasababisha watu wengi kukufuata wewe, kukutafuta.
so we can have an eternal life. That love will make a lot of people to look for you.
Na jinsi ulivyo, watu watakukimbia wenyewe walikuwa wanakujua.
And the way you are, people run away from you that knew you.
Jinsi watakusoma hapa,
The way they'll read you,
kila mtu anarudi nyuma pole pole.
they'll be like, oh, no, I'm going back.
Watu walishaenda wapi? Mbona wanisalimiake tena?
Why people don't greet me anymore?
Kwa hii, hello. Sasa wewe unaishi sasa kwa simu. Hello, mko wapi? Siku za mingi. Hai.
Then
Tuko busy, habako busy.
you lived by phone.
Kuko kitu walisoma hapa.
Where have you guys been? We are busy. No.
Kuko kitu walisoma hapa kana wafanya kuwa busy.
They are not busy. They already read something.
Kumbe habako busy, mimi balikasoma.
They already read something.
Lazima uwe na upendo wa dhati.
You need to have a true love.
Mkristo unapaswa kuwa na upendo kamili.
As a Christian, you need to have a true love.
Upendo wa kimungu.
A true love from Christ.
Tuvue upendo wa maneno.
Not the true love from your words.
Tuvae upendo wa matendo.
We need to wear the love of actions.
Tuvue upendo wa kindugu.
The love of
Tuvae upendo wa Kristo aliyomo ndani yake.
the love of Christ. The one who is in.
Tungeendelea kusoma pale, tungekutana agano la Kristo na mwanadamu.
If we could have continued reading, we could Could have seen the covenant of
Hatutaenda sasa kule, sasa zetu zinakata.
Christ and the human.
Tungefika kwa agano la Kristo na mtu alilolifanya kusudi wewe na mimi tukubaliwe na Mungu.
We could have reached They talk about the That Christ did with the human so we can be accepted.
Akakuja kutupatanisha mwanadamu na Mungu balikuwa umbalimbali juu ya upendo wa Kristo alipofanya agano naye na mtu, ikupida mkamate Mungu na mwanadamu atukutanishe, atuunganishe, atupatanishe, tuitwe tena kuwa wana wa Mungu aliye hai.
He came to put us together. A human with Christ, with God. They were separate. Were far away. So for the love of Christ, He made to- For him to take To put them together. So we can be called children of God.
Ni juu ya upendo wa Kristo.
It's because of the love of Christ.
Mungu akubariki.
May God bless you. Amen.
Olivier, nawe kuiombe sasa.
Pastor Olivia, you may come and pray.
Nawe kuiombe na mimi sitaomba tena.
You may come and pray.
Ya.